Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel yangu ya YouTube pamoja na Instagram, TikTok, pamoja Facebook, pia na like pia vile vile. Mimi naitwa Mtabibu Maalim Mpiri, ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Wewe ambaye unaangalia kila siku clip zangu, naomba unisupport. Kunisupport kwako ndiyo mafanikio yangu, kushare video zangu na uweze kulike video zangu ili ziende viral, na pia uweze kunifollow ili akaunti yangu iweze kuongezeka zaidi na zaidi. Ndugu yangu, lengo la kuja kwenu kuona video kama hii leo, na mada nyingi sana ambazo nitakuja kuzieleza. Mada zangu ziko tatu tu ambazo za msingi sana kwenye namna ya kuweza kujua na kuelewa vitu vingi vya kidunia. Leo nimekuja kuleta dawa maalumu au kibuyu chenye uwezo wa kuweza kutengeneza habari za mtu. Kwanza kabisa, nimepata kesi nyingi sana katika swala ya mahusiano. Watu wengi huwa wanalalamika sana kuchukuliwa wapenzi wao. Watu wengi wanalalamika sana kuchukuliwa wapenzi wao. Yaani utamkuta mtu yuko na mpenzi wake, ametoka naye mbali kabisa, amekula naye maisha ya tabu, maisha ya shida, lakini anatokea mwanamke huko atokako anakuja kumchukua mwanamme wako. Hilo ni tatizo kubwa sana. Na unakuta huyo mwanamume anampenda yule mwanamke mwingine, lakini ukijifananisha wewe na huyo mwanamke mko tofauti. Wewe ni mzuri kushinda huyo mwanamke ambaye amekuja kukuchukulia bwana wako, amekuja kuchukuliwa mpenzi wako, amekuja kukuchukulia mume wako. Ni tatizo kubwa sana. Dada yangu, nakuomba kitu kimoja, usilie, usisononeke, wala usipeleke aibu yako kwa mtu mwingine. Aibu yako niambie mimi, nitakusaidia. Kwa sababu kumekuwa na kesi nyingi sana, watu wanachukuliwa waume za watu. Hakika wewe mwanamme umemfanyia kila kitu, unampenda sana kuliko kitu kingine. Umevumilia shida zake, umevumilia mateso yake, umevumilia manyanyaso yake, lakini mwisho wa siku mmefikia mahali pazuri, mna maisha mazuri, ama maisha yenu yanaelekea kuwa mazuri. Angalau labda hana pesa lakini umerizika naye, ana maisha mazuri lakini wewe umerizika naye huyo mwanamme. Uende ikawa huyo mwanamme unampenda kwa jinsi alivyo, kwa uzuri wake, ama unampenda kwa pesa zake, ama unampenda kwa nyadhifa yake, au chochote kile. Lakini rafiki yako wa karibu ambaye uliompa siri zako, rafiki yako wa karibu ambaye umemweleza mambo yako, shida zako, anakuja kukuchukulia mwanamme wako wewe ambaye yeye ni shemeji yake. Na uende kama umemtambulisha tu, huyu ni shemeji yako mtarajiwa, anataka kunioa, au labda shemeji yako naishi naye, ama huyu ni mpenzi wangu, mchumba wangu, na future naye na malengo naye. Lakini rafiki yako wa karibu anakuja kumchukua mume wako, bwana wako, mpenzi wako, ambaye wewe unamuona kwako itakuwa ni mafanikio, ni future kwako, lakini anakuja kumchukua, anammiliki yeye. Wewe unafukuzwa, unatukanwa, unaachwa bila sababu. Hiyo ni kitendo kikubwa cha fedheha sana. Wanawake wengi huwa wanapata shida na hali ya kuwa wanawapenda wapenzi wao. Wengi wameachwa na wapenzi wao wa kesi kama hizi, au wengi wanaachwa na wapenzi yao bila sababu. Anahamia kwa mwanamke mwingine ambaye hata sio rafiki yako, ama ni mtu ambaye ulikuwa unamheshimu, lakini anakufanyia fitna, unaachwa na mwanamume ambaye unampenda. Usilie, usisononeke, usitoe aibu yako kwa watu wengine. Nikuombe nipigie simu, dawa yake iko jikoni inachemka. Leo nimekuja nataka kuwaeleza kuondoa hii kesi. Huyu mtu alokuchukulia mwanamme, huyu mtu alokufanya wewe moyo wako unalia, huyu mtu alokufanya wewe moyo wako unatoa machozi, huyu mtu anakufanya wewe dunia unaiona chungu, huyu mtu alokufanyia madhila haya kumchukua mwanamme uliokuwa naye. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi mtabibu Maalim Mpiri nina dawa yao. Njoo tumkomeshe huyu mwanamke aliyekuchukulia huyu mwanamume wako. Wewe usilie wala usinisononeke. Najua yani maumivu makubwa, unapitia changamoto, Unamkuta mwanamume umezaa naye amekuachia watoto, mwanamume amekuachia ujauzito, mwanamume amekuachia aibu kubwa kwenu, umemtambulisha kwenu, aibu kubwa sana. Ndugu yangu, niseme kitu kimoja, usiwe kwenye hali ya majozi, usiwe kwenye hali ya masikitiko. Kama amemchukua kwa nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, amekwenda kwa waganga wa kichawi, amemchezea, amemfunga, amemchukua, amekupaka mavi, amekuroga, wewe unapata shida, unahangaika na mtoto, unahangaika na ujauzito, umepata aibu, watu wanajua mtaa mzima umechukuliwa bwana wako, watu wanajua mtaa mzima kwamba wewe ulikuwa na mume, ulikuwa anakupenda, anakusaidia kila kitu, anakulipia kodi, anakununulia kila kitu, maisha yako yote, mahitaji yote anakufanyia, lakini leo amekata ghafla, na hata kama hujui kama yuko na nani, amekuacha bila sababu. Ujue kuna sababu iliyomfanya huyo mwanamke amtengeneze ili kuhamia kwake. Ndugu yangu, usilie, usilie, kwa sababu najua masikitiko ni makubwa sana, umeumia sana na umekata tamaa, unaona wanaume wote hawafai, wanaume wote wanafaa, ila huyo mwanamke aliyokufanyia hivyo, aidha anakujua ama hakujui. Usitake kujua. Naomba tu tuwasiliane, nitumie jina la huyo mwanamke, nitumie jina la huyo mwanamume. Kama mwanamke umjui, nitakusaidia kumtengeneza, kumrudisha kwenye imaya yako, ili aweze kukusaidia kile ambacho unachokihitaji. Ndugu yangu, naomba tuwasiliane, namba zangu ziko hapo chini, nitakufuta machozi yako yote ambayo unalia na kusononeka. Tafadhali tuwasiliane, kaa kwenye kipindi, mada inakuja, nikuelekeze dawa maalum ya kuweza kumtengeneza huyu mwanamke, kumshikisha adabu ili asiweze kurudia kwa mtu mwingine. Kaa hapo hapo, tunaendelea tiba yetu.